Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha, somo ambalo tunakwenda kutafakari na kichwa kinachosema vita yako inaonyesha hatima yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakaribisha hapa Nuru ya Maisha. Tafakari yetu, vita yako inaonyesha hatima yako. Tuanze tafakari yetu na utangulizi. Kuna wakati katika maisha unajikuta ukijilinganisha safari yako ya maisha na maisha ya watu wengine, na unajiuliza, kwa nini mimi ninapita mahali pagumu sana wakati kuna mwingine unayemfahamu apiti mahali unapopita? Unaona kama vile anapita mahali pepesi sana. Nataka nikukumbushe jambo hili muhimu sana. Usijilinganishe na mtu ambaye hatima yake na ya kwako hazifanani. Tuangalie mambo machache muhimu sana kwenye maisha. Jambo la kwanza, hatima tofauti, vita tofauti. Hatima tofauti, vita tofauti. Katika dunia ya wanyama, simba na swala wote wana maisha, lakini hatima zao hazifanani. Simba ameumbwa kutawala. Simba ameumbwa kula nyama. Swala ameumbwa kutawaliwa. Swala ameumbwa kula majani. Kwa hiyo hatima zao hazifanani na safari zao za kimaisha hazifanani. Kwa hiyo huwezi kumlinganisha swala na simba, na swala atakuwa anakosea sana akijilinganisha na simba, au simba akijilinganisha na swala. Hawafanani. Hivyo kwenye maisha usijilinganishe na safari ya wengine. Vita ulivyo navyo ni kwa sababu ya hatima kubwa ulionayo. Kile kitabu cha Yeremia 29:11 Biblia inasema hivi, maana nayajua mawazo ninawazia, ninajua mawazo ninayowaza kwa ajili yenu, asema Bwana, mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho. Jambo la pili muhimu sana, upinzani ni ishara ya ukubwa wa hatima yako. Ukubwa wa vita ni kioo cha ukubwa wa kusudi ulilobeba. Paulo anaandika katika Wakorinto wa kwanza 16:9 anasema hivi, kwa maana mlango mkubwa wenye kufaa umefunguliwa kwangu, na wako wengi wanaonipinga. Kwa hiyo unaweza ukishakuwa na hatima kubwa, vita yake nayo inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo usikubali kujilinganisha hata siku moja. Hatima yako kubwa, vita yake ni kubwa. Maanake kuna vitu vingi unatakiwa ujifunze. Unatakiwa na nidhamu, uwe na uvumilivu, maarifa, vyote utavipata katika vita. Nguvu zako ulizojaliwa na Mungu utazitambua katika vita. Neema ambayo Mungu amekujalia utaigundua katika vita. Upendo wa Mungu utauona vizuri katika vita. Kwa hiyo katika vita kuna vitu vingi vizuri ambavyo Mungu amevificha katika vita. Hii inamaanisha upinzani ulionao sio kwa sababu wewe ni dhaifu, bali kwa sababu Mungu ameweka hatima kubwa ndani yako. Jambo la tatu, usikubali majina yanayopingana na hatima yako. Watu wanaweza kukuita majina yasiyoendana na kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Lakini nakushauri leo, simama na ubatilishe hayo maneno yanayosema au hayo majina wanaotaka kukuita, Ambayo hayafanani kabisa na kile ambacho Mungu amesema juu ya maisha yako. Isaya 62:2 anasema hivi, nanyi mtaitwa kwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Mungu ndiye mwenye mamlaka ya mwisho juu ya jina lako na hatima yako. Siku zote jina lako linaendana na hatima yako. Kwa hiyo usikubali majina mengine ambayo watu watakuita kwa namna tofauti tofauti. Wewe chukua jina ambalo Mungu amekuita. Usije ukajiita majina ambayo Mungu hajakuita. Kwa mfano, usikubali mtu akuite wewe maskini. Wewe ni tajiri. Jina linaendana na neema ambayo Mungu anakujalia. Ukikubali jina ambalo silo, huwezi kufanya mabadiliko kwenye maisha yako. Unaweza ukawa tajiri lakini unaishi katika maisha kimaskini. Maanake unaweza kufanya mabadiliko kwenye maisha yako. Unaweza kuwa ni mtu unayepoteza, unapoteza, unapoteza. Lakini ukijua wewe sio mtu unayetakiwa kupoteza, ni rahisi sana kujifunza kwa nini napoteza, na baadaye ukafanikiwa kwenye maisha. Kwa hiyo jina ni muhimu sana. Tambua utambulisho wako wa kifalme. Wewe sio wa kawaida. Mungu amekuita kuwa mwana wa kifalme. Ukisoma ule waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2 mstari wa 9, Biblia inasema hivi, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Kwa hiyo Mungu atarajii wewe uiname, atarajii. Utakiwa ubadilike, utambue utambulisho wako. Kwa hiyo amua kuanza kutembea kama mfalme na kuongea kama mfalme, kwa sababu wewe sio wa kawaida. Ukishatambua sio wa kawaida, utafanya vitu visivyo vya kawaida na utafika mahali pa juu, kwa sababu unafanya vitu visivyo vya kawaida. Mahali popote ambapo Mungu amekuweka, unapojitambua kwamba wewe ni mfalme, utawaza kama mfalme. Kwa hiyo zile tabia za kuinama, za kutaka kuonewa huruma, hazitapata nafasi. Au zile hali za kufikiri kwamba kuna mtu anakuonea, hazitapata nafasi. Hata kama kweli mtu anakuonea, lakini wewe mfalme unajua hakuna mtu akukuonea. Kwa hiyo utafanya mabadiliko kwa haraka ili usionewe katika ulimwengu huu. Nihitimishe kwa kusema maneno machache. Kumbuka, ukubwa wa hatima yako ni sawa na upinzani ulionao. Usijidharau, usijilinganishe, usiogope, tembea kwa imani. Kaa katika kweli ya Mungu. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.